Mimi nazana naitoa.
Sécurité mzuri na watu kuonekana vizuri, tungehitaji watu kama vitawezekana, kama sio kuwasumbua, ili waende kupigana na Wamidiani. Ina maana vita ilikuwa tangu awali. Midiani walipojipanga kupigana na wana wa Israeli, Mungu alimwandaa kijana ambaye aliitwa Gideoni. Na wakati aliandaa kijana, ni kama sasa mfano wa Kadandari Makanaki Kasimbira John. Kwa hiyo tutaomba Mungu mahali upo, uombe Mungu kabisa, sababu ni wakati wa wana wa Israeli waliposikia habari kama hii, wote walikusanyika kama hivi, wakamlilia Mungu. Ni hapo Mungu alimwandaa Jenerali Gideoni ili wapeleke wana wa Israeli katika vita. Na vita hivi tulivyo navyo, basi tuombe pamoja, tuombe. Mungu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki letu, utushindie vita vya uovu shetani dhidi ya maadui zetu. Watu wa Uvira tumekusanyika hapa ni kama kuwakilisha Kongo nzima, ni kwa sababu katika Kongo kuna habari ya vita, kuna misukosuko ya vita ya kuvamiwa na maadui zetu. Ndio maana tunakuwa hapa, tunakualika Mungu uwe pamoja nasi, ukamate hatua pamoja nasi, uanze vita pamoja nasi, maana vita hivi, maana wewe ni Bwana wa majeshi na vita ni vyako Bwana. Katika mambo yote, mazungumzo yote ambayo tutakayozungumza hapa yawe pamoja na wewe na malaika zako watuzunguke. Tunamuweka Gideoni wa Uvira, Makanaki John, na makabila 12 wakakutanana wote na wanajeshi 30,700, vijana ambao wamejiorodhesha kuingia ndani ya jeshi kupigania nchi yao, taifa lao. Tuko pamoja vijana, tuko pamoja vijana, tuko pamoja. Gideoni alikwenda kwa makabila zao, akaambia wana wa Israeli wa kabila 12, akawaambia Mungu ametuambia kwamba tujipange ili tupigane vita na maadui zetu ambao wamekwisha kujipanga, hawa Wamidiani kutupiga vita. Kabila 12 walipewa majeshi, vijana walitokeza 30,700. Na hawa wamejitoa kwenda kuungana na alipotembea pamoja nao na hata wakashinda vita, na ndio maana kufanyika hapa si kwa furaha kwamba tuko mkampani. Hapana, kampani ambayo tuko nayo ni kusema kwamba watu wa Uvira, Wakongomani, tusikubali nchi yetu
Abafina kusinga.
Kwa hiyo tusiogope, nchi ni yetu, lazima tupiganie nchi, na hapa hatutaki mtu na hakuna kijana wa kukimbia.
Mtusaidie, tuko msituation yenye iko vibaya kwa sécurité ya général, kwa sécurité ya général, tunaomba hao watu wote washuke huku chini. Ya muhimu, tunaomba wazalendo wote ambao tayari wanapaswa kufanya sécurité kama ilivyo. Mahali uliko, kazi yako ni kuchunguza sana. Sawa, acha nimkaribishe, umkaribishe général aweze kupanda.
Merci beaucoup. Tunashukuru sana. Mkutano jambo. Jambo mkutano. Na karibu tena. Eske mko tayari tumkaribishe kiongozi wetu? Kweli? Mnampenda? Ikiwa mnampenda mpige mikono na mpepee. Bado sijasikia. Sijasikia bado. Ikiwa mnampenda General Kadanda na wengine wanamuita kama ni General nani? Ule wanasemanga Kinshasa, ule ministre ndio nani? General Mutamba. Kwa kuwa yeye alitoa amri, mwizi wa kuingiliana na bunduki wafanye nini? Wawe. Huyo ni nani? Huyo ni Mutamba. Ni General Mutamba. Tupige mikono. Merci beaucoup, merci beaucoup. Kumbe mnaipenda Uvira yetu na mnaipenda nchi na mnampenda rais wetu Felix, pia mnapenda FARDC. Mpige mikono kwa rais wetu. Merci beaucoup. Tunamkaribisha jene wetu kiongozi, karibu, karibu, karibu kiongozi.
Makofi, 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 makofi.
Mikono kwa kiongozi, wakati kiongozi anasimama anapaswa kupiga mikono. Asante, kiongozi wetu anakuwa hapa. Karibu kiongozi.
Ndio, asante kwa kumkaribisha. Tunashukuru wa president jinsi wanazungumza. Jambo ni nyote Wakongomani. Jambo wazalendo. Tuko pamoja. Kweli tuko pamoja kwa kufia nchi. Hamtaenda kula maragi mkambi kweli? Sawa, merci na courage. Tupandishe mikono yulu kama tuko tayari kufia nchi sisi wote. Mungu abariki sana sana sana. Ndio, asante bila kawia, sasa ziko zinaenda. Tuzungumuze neno moja mbili tatu ya muhimu. Tutaendelea zungumuza mambo mingi na itakuwa na faida. Sio vile? Ndio, mimi naitoa kwa jina la kiongozi Makanaki Kasindika John. Ingine jina wanaita Kadanda. Ile ndiyo jina ya kazi ya Kadandari. Manake Kadandari ni vitu tu ya nguvu nguvu tu. Pale kwenye kunaleta manyanga ifo tutumikishe nguvu jua nini? Tuvuke. Tuko pamoja? Tutavuka kweli? Na yuwa siku zilipita mlikuwa mnaniona niko na tumbo kabambi sana. Si mnaona tumbo inapunguka? Nilipunguza tumbo tu nipate nguvu ya kukimbiza adui. Tuko pamoja? Sawa, asante. Neno ya kwanza tunashukuru President wetu Felix Antoine Tshisekedi kwa kutupokea na kuitika tuwe pamoja kwa kufia nchi wala kutumikia nchi. Ile ni courage sana, na iko kila rais ataenea kubali kusema aitikie wa maimai wala wazalendo bakwe pamoja kupigania nchi. Ni kila rais? Kama tuko pamoja na rais wetu Tshisekedi, tutie mikono yulu wala tupige mikono. Mungu abariki sana.
Siku zilipita tulikuwa tunawana si wakongomani kwa wakongomani kama vile mapanya, sio vile? Lakini pamoja na Mungu na Felix Antoine Tshisekedi alituweka pamoja na FARDC. Leo tunakuwa watoto wa mapasa, sio vile? Na courage sana ku FARDC, courage sana kwa Colonel Axe hapa Mundonga, Colonel Mundonga, Colonel kwa hapa wa FARDC, tuko bega kwa bega naye, tunafuatana, hakuna kitu itashindikana, tuko naye bega kwa bega, vile vya nguvu, vile vya teketeke, tuko pamoja, tunasomana. Courage sana na félicitations sana ku FARDC kwa kunipokea kupitia Rais Tshisekedi kwa kufika hapa Uvira. Kufika hapa ilikuwa shida sana, lakini tunakuwa fare fare sasa, sio vile? Tunakuwa fare fare, mecho kwa mecho, kila kitu sisi wote hapa tutakamatana kwa kufanya kazi. Neno tunapenda kuendelesha ndani ni neno gani? Surtout bajene, ba mama, ba garçon, ba papa, tuwe pamoja. Ule yoyote anajua ni mzalendo wala iko na susia kupigania nchi, akuwe tayari kwa kujiandikisha. Atwendi fasi, tutapigana mu nchi yetu ya Kongo. Lakini neno nabambia, ule anajua ni moga, aende mbele wakati aende pokea maragi mkambi. Lakini kama mnajua kweli, sie wote tuko pour kufia nchi yetu ya Kongo, tuanze kujiandikisha. Tunasomana, tuko tayari? Hivi saa hii hapa tukishaleta papier, tuko tayari kwa kujiandikisha? Tutie mikono juu kama tuko tayari. Sawa, courage sana, Mungu awabariki. Vile tunajitosha kupigania nchi. Mimi Makanaki nilijitosha kwanza kupigania nchi. Mimi niko mbolea. Mwanajeshi akufaki na bugonjwa. Mwanajeshi anafiaka mu vita. Na kwenye mimi ndafia baseme hata Makanaki alifiaka hapa juu ya nchi, hapana juu ya kuku, juu ya mbuzi bi. Kuku biko naenda kuchomea kuku wa garçon mzima na magharibi na kwa mkoti ya $100 wa yuko nani toka, kumbe mbuzi ya mwenzako ndio usiku. Mwachane na ile, tufie nchi, tusikubali adui aingie hapa. Adui ana nguvu, lakini tuache aventure tuko ndani sisi Wakongomani kuongea na adui. Tunaenda hapa Sange na yua mwote mko hapa mnajua mambo yanapitikana Sange. Tuko pamoja? Ndio. Adui mnamuingiza hapa. Tuachane na vile Wakongomani. Kula kidogo, lala mapema. Wote wazee utaingiza adui, kumbe wewe ndio utakuwa kwanza kuchinja. Adui utamuingiza. Ile kumuingiza tu na resira anaingia. Akishakamata jinsi ulitrene ba ndugu yako, naye atawazia tena utakia mkosea na kuchinja kwanza. Usikuye umfanza jinsi ulifanya ndugu yako. Delila wakati Delila aliuisha Samsoni. Delila sasa aliona wanapiga Samsoni sana. Delila akalalamika, akaambia mwami, acha usiue Samsoni. Mwami akamwambia hivi, Delila, wewe kweli utaenea sikilia nani? Utaenea sikilia nani Samsoni kweli huruma wewe? Si wewe ndio ulimleta hapo. Anasema sikujua kama mtampiga. Au kujua na niletea tu ndio kumpiga. Unakubali vile? Wewe utasema mtoto wako ni bandi, hata nende nimpinire, nimshitule tu ndamsukula. Kutoka pale taubeba wapi? Hospitali. Na kama yuko na mbavu zenye hazikazi, sanduku. Tunatuma pamoja. Tusikuwe kama vile Delila. Delila aliuisha shujaa wetu. Akaanza juta. Na wewe utaingiza adui, ataua baba yako na mama yako, naanza juta. Ile franga nilikupatia sina kwa leo.
Tuko pamoja? Sawa, ile tuko pamoja. Mungu atubariki. Niliwaambia ipo tuanze jiandika, haiko kwa nguvu. Wewe upende na usipende utapigana tu. Kama upendi kupigana, kamata njia uende mkambi uanze kula njegere kule. Si ni vitu ya hayo kuna kimbia nchi yako uachie adui, uende kuwa refugee kule waanze kupiga uishi kwa machuri. Bila vinakubalika kweli? Tusikie haya bwana. Burundi angepigana pale. Burundi angepigana kama Burundi haina nani, haina amani. Sio vile. Sisi tulipigana pale kwa kusaidia Burundi. Na Barundi baliwe kama Kongo inapata tatizo. Kongo akipata tatizo
Kamata kwanza anzia pale yulu.
Burundi nabo bayue kama abiko. Hii ndo Burundi Kongo. Kama Burundi inavimba ni Kongo. Kama Burundi leo wanaitwa Burundi na kilo, basi arrière yake ni Kongo. Ituonee leo tuko tunabeba viatu wanatulipisha mbaya, hapo wanaleta vyao favor, nao habana imani nao. Tuangaliane vizuri. Burundi ndo Kongo. Juu Kongo ba adui akikamata tu Kongo, Burundi tayari inaanza tetemeka. Tuko pamoja? Kumbe fale tukamatane na jeshi la Burundi, tukamatane na Warundi. Bale ni bandugu yetu 100%. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Asante na ndo vile. Kumbe tuwe tayari kupigania nchi yetu. Tutabapatia watu wenye wanahusika na ile kazi ya kuandika, na kwenye tutakutana na sie bote hapa, tutapatiana siku kesho wala siku ya pili wala kesho siku ya kwanza. Ni vya haraka haraka, tujue jinsi tutafanya kitu. Tunaomba serikali. Okay. Kitu tunaomba serikali, serikali yetu ijue kama sisi tuishajitolea kupigania nchi. Tuko pamoja? Serikali yetu ijue kama tuishajitolea, tuko mbolea ya kupigania nchi.
Wali.
Ayue kama Wakongomani banajitoa kupigania nchi. Kitu tunaomba au secours kwake. Hatupendi afantie. Ule mkubwa anayua iko pamoja na adui, ndio tutamwangalia sasa hapa. Si hatupakani Nzambi mafuta, hapana. Batupatie vyombo ya kazi, batupatie vyombo ya kazi. Hatutaishi muvita miaka yote, bali tuzala tuko muvita, watoto nao wanaanza tuko, eske tutaishi vile? Tunaomba Rais Tshisekedi, kama hii nchi ni yake na anaitwa Mkongomani 100%, na sisi ni Wakongomani, tunaomba vyombo ya kazi haraka sana, tufanye kazi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kama tuko pamoja, tupigane mikono haraka sana. Neno ya kufuatisha pale, mimi naambia viongozi hapa, niko kwenye mkutano, siongei nyuma ya mgongo. Mimi naongea niko favor. Mambo ya centre, mimi Makanaki Kasimira John siko pamoja na centre. Kama adui leo ndio yuko kumlango, tunapatana? Adui yuko kumlango. Napenda kuambia viongozi ya Kongo, mimi niko jeshi, niko tayari kwa kupigania. Kuna silaha mimi sijui kupiga. Siyu na sio wote hapa wakusaidia hapa tutaipiga. Kumbe wenye biko tunaomba serikali yetu, kama najua iko pamoja na sie wazalendo, kama najua biko bakongomani biko na souci ya nchi, adui iko karibu. Siwezi enda mu centre na adui iko karibu.
Acha tupige adui ndio twende sasa kusaka. Mimi sikatali centre, nakubali centre 100%, ila tunaomba rais alete vyombo ya kazi, kisha vyombo ya kazi tupige adui. Adui wa Nord Kivu, Sud Kivu tutakanyaga, kisha kukanyaga, tukamaliza kufyeka adui, tunaingia sasa wapi? Kucentre. Tunaingia wapi? Sawa, ndio ile tuko tayari na félicitation kwanza kufika yenyu hapa. Kumbe mnanipenda sana. Vraiment merci sana na washukuru sana. Na tunapenda rais wetu Tshisekedi, lakini asitukosee tu, atupatie vyombo ya kazi. Atupatie na nie, sie tuko na mtu wetu hapa. Hapana batu yabo ya manyanga. Tutatransférer wanaume hapa, wataenda banaleta ile vyombo fefe. Hatupendi mavitu wa siasa ya ovyo ya kumalisha watu juu ya franga. Mambo ya rushwa, kuna mtu ataenda kula rushwa anaishi. Kuna mtu ataenda kula rushwa nani rushwa hata lala hata siku mbili. Tunakubaliana pale? Kuna mtu anapasha patia pesa ya rushwa anaikula kabisa anaishi, lakini kuna mtu mwenye ataenda patia franga saizi ya rushwa hata lala siku mbili. Tuko pamoja? Wa masikio kusikia anasikia, wa masikio. Kuna mtu ataenda patia rushwa saizi kufika kesho haiko. Munaanza sema wewe waisha mroga. Hapana, alienda kinyume na Mungu. Na sisi kama tuko hapa, tunaona mayani yote ni dawa, tunajichanjaka, lakini hatutegemee dawa. Tunategemea nani? Mungu. Huyu ndiye tunategemea. Dawa ni Mungu. Mwenye kuomba aombe, muingie mu mafungo, Mungu achore plan yenye tutapiga ndani ya adui. Gideoni wana Daudi alipewa mchoro na nani? Na Mungu. Sasa na sisi tunaomba Mungu ndio afanye nini? Achore plan ya kupiga adui. Nani afuatisha pale? Muliwe ule atapenda kushirikiana na adui. Kesho tusikamatane makosa. Oh, mie mtoto wa shangazi binamu, ndaanzia kwako kukuchoma wewe. Achana na adui. Depuis tulianzia na adui, adui aliingia hapa, aliishi hapa, tulipoteza watu leo mwi miaka inaisha wakati ya FCD, watu hawakuishi humu tena. Mnapenda mtanyonya tena? Mwana baba mazima na mandevu na vipara tuko nayo, mnapenda tena tunyonye?
Bongo.
Ah, muleye mkono sasa, tutanyonya mara pili. Munataka kunyonya mara pili? Sécurité haiko kwa mwanamke, sécurité iko kwa mwanaume, sécurité ni ya watu yote. Tusaidiane sécurité. Mwache jua njala ya mkichwe, mwende mwingize adui. Mwachane na ile, mwachane na ile mambo. Kuna watu wataendelea sema Makanaki alikatala centre, mimi niko jeshi, niko bien formé. Dawa ya moto ni moto. Mimi siwezi katala centre, mwanajeshi ni centre, tunakubaliana. Lakini pale tupige kwanza adui, ndio tuingie sasa mu centre. Tuko pamoja? Na si colonel hapa, na si Rais Tshisekedi, na si chef d'état-major wa Congo, FARDC RAD. Na wasihi sana mimi Makanaki, kama mtanisikia na mnanielewa, tupige kwanza adui, ndio twende mambo ya centre. Mimi siko kondoo ya kubeba wote, tupige kwanza adui. Ndio, sawa, na wasihi sana, kesho tukutanane tena hapa. Tutie nani mwenye iko chargé na kuandika?
Okay. Batu wene tunatia kukazi ya kuandika kama tuko puru na kazi, kama tuko puru na kazi. Papa, chakula itakumbana mwako. Mimi saizi Makanaki ingikuwa nilifuata vya chakula singiishi pale, niko defenseur. Na kama unatia franga mbele batakulunguzia munyumba. Na ndio maana mko mnaiba mambuzi za watu juu ya njala. Wishakaona mtu anapigana bila kula. Wishakaona chakula na kufuata bila kutumika. Mulisikiaka pale Kitundu watu walikufa na njala. Mwishaka logota watu ngapi humu na njala na bena bana makazi. Kwanza humu nakutana watu niko pia. Hapa mtu tu mwenye na machafu ya kuvimba ni hao watu ya mawanzo kitu. Bale wote baba wanzuki wote bachana bakuye wote baandikishe ila moya tu machafu itarudia pia. Tutawapatia wewe utamaliza hata tartine tatu wewe unasema njala. Na wewe ndio tutatia skatre. Ule alisema akuye kesho. Asema ni nani? Jina yake nani? Tutamutia kuwa skatre ya depo chakula. Tutamutia awe S4 wa chakula, ndo atakuwa anachunga depo, ndo wajue kama chakula iko. Tunaomba tu rais wetu Tshisekedi na chef d'etat major wa Kongo alete vyombo ya kazi hapa tupige adui, lakini kama vyombo hatupati vyombo, ndabakamata mwingine kwa so. Kama tuko bakongole tushajitosha, tunakuwa mbolea ya nchi yetu, tuko pamoja. Sawa, mjongee hapa nani Magufuli kwa kuchanga michango ya kushika basi. Kwa hapo tuko na watu wene batashimamia kuandika ule mwene abatokamata kwa nguvu. Kama uko na susi ya nchi yako utakuya. Mimi Makanaki hautanipandisha ndege niende kwa te. Ndoto ya Farao wenu. Sitatoka niende Nord Kivu kunguvu, hapana. Nord Kivu ni nchi yangu, Equateur ni nchi yangu. Ndapiga adui, tuna progresse. Tuingie hadi kote adui iko, si ni nchi yetu. Na si na wenzetu Nord Kivu, kama banayua ni wanaume, baanze vita adui atoke kwenye adui haiko. Nord Kivu tuko eko kule Goma, adui iko ndani na sisi tuko ndani, sio vile? Sasa kama tuko pamoja na wenzetu wa Janvier, wa Jezi, wa nani, wapige adui Nord Kivu, lakini kama nabo wapige adui, tutawakamata kama nabo wanakuwa naongea na adui, sio vile? Bachangamuke kule na sisi tutachangamuka hapo. Hatutasema vitu yote. Kuko kakitu, kuko kafunza kana tukwaza sana hapa. Mimi akana demi nite kunani. Mnaelewa vile? Lakini sasa Rais Tshisekedi akuwe tayari kwa kusaidia vitu, tutoshe ile funza. Tutoshe na ile shida, tuone kama ile funza hiyo haitawaza mubaya kuitoa sasa. Tuko pamoja? Sawa, hapa ndio viko charge na kuandika malisi ya wazalendo. Hapa kuko Magufuli, hapa kuko Magufuli, na hapa kuko Chui, na hapa kuko John. Hapa ndio viko charge kesho hapa. Ule yoyote anayua ni mzalendo. Hakuna probleme, biko hapa. Na kama tunaitana tena, tunakuwa tayari kwa kuwa pamoja kufanya kazi. Mwene kupigania nchi akwaki na waza lufu. Hapa wote tuko tunashika biko na kufanya masasi.
Hapana.
Niko na miaka ngapi? Mimi nakomalia mrisasi. Balileta maiti hapa. Simi kadandaru huyu niko hapa. Mulikuwa tu mnanisikia, mimi huyu niko hapa. Sawa, merci. Ndiye watu wanasimamia kuandika. Wajua la kesho asubuhi Na saa 2 ya usubuhi bale biko na courage ya kazi bafike hapa bajiandikishe. Hakuna shida, hata leo hakuna shida, hakuna shida. Courage, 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 courage. Na hiyo tunapunguza kidogo. Papa alitaka kwenda ulize ile ya kipara pale.
Okay, mon général, tunashukuru sana, tunashukuru. Ila ulisahau kuambia vijana hivi, mambo sio ya kesho. Hapa hapa tunaanza andika, na tulitarajia kwamba bureau 6 ilafali ikuwe na chungu ya bui hapa na pakuwe wembe hapa, kwa sababu tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane. Ni lazima wembe ikuwe hapa, bureau 6 iko hapa, ni lazima mbabula ikuwe hapa na bui ikuwe hapa, paske adui tulishakuwa naye hapa. Unajua adui alishakuwa hapa Uvira, na ni lazima tupende population tuisécuriser. Bombe zitadema fasi yote, bale bajamani baharibifu ni baharibifu, wanatumaka tu mabombe n'importe où zinadema. Ni lazima watu kwanza tuwasécuriser, raia yetu ipate bui na ipate chanjo, na wale wanapenda watanisha kijeshi kwa muda huu wakuje waandikiwe hapa, tujue effectif ni ngapi, kwa sababu sur base ile effectif ndio itaenda Kinshasa na wanajua tutapata dotation sur base ya ile effectif. Yule ko tayari kwa kusema kwa nchi apite hapa. Yule ko tayari kusema aandikwe na chanjwe, afunzwe kijeshi kwa kukomboa nchi, asubiri hapa andikiwe, asiende mbali. Asante.
Ndio, polepole, polepole, polepole. Polepole tunaendelea kupunguza. Na bene batabakia wanajiandikisha, ale munekala pale munaandikiwa. Tunafuatana? Neno ya kwanza nawaambia mtoshe boga. Na msichunge adui manyumba zenyu juu ya saki ya bunga. Msichunge adui. Courage kwako. Panda, panda, panda. Courage, courage.
Sawa, sawa, sawa.
Wewe peke
Sawa, tuelewane basi. Sawa mzee, karibu, karibu.
Courage, courage, courage.
Unakuja kujiunga mzee?
Tukalete bien. Lakini adui wanaonyesha sana huko. Sawa, mzee anasema tunanyanyasiwa sana miaka mingi. Pahali ya kwenda ovyo, mwese wote tufie nini?
Nchi.
Mzee anajitoa hivi. Yeye kadadari. Courage baba, courage. Courage, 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 courage. Lakini attention, attention kwa ule mwenye iko na ficha adui. Sikamatane makosa. Pamoja. Ule mwenye anaenda kuficha adui, kesho tusikamatane makosa. Sawa, merci. Hello, hello. Halo. Pole pole, pole pole. Pole pole, mnajua cha kwa diringi ni vile tu. Hiyo inakuwa esprit iko nayo mkichwe. Haiko tena pamoja na sisi. Tumekuwa mumshere pole pole. Bon, sasa viko hivi. Sasa message ingine yenye iko, yeye kiongozi atawaambia nayo. Juu kitu ya kwanza, il faut kwanza kuwa na courage. Courage mbele. Ukishafuata mpaka hivi ndio nipiganie nchi, utakimbia nchi.
Neno ya mbele, jitowe kwanza, jitowe kwanza na roho moja kwanza. Lakini hapana kusema niingie juu ya mbuzi za watu, utakufa. Kama unaingia ama na kuandikwa na kwa mabuku ya watu hapa. Msiwanyanyasa milingini na kuingilia watu, unaiba mafranga, mtu uko na saki ya makala uende beba wewe garson mzima. Hamuna haya. Mkuye mara babu leta ile bubandi yenu hapa. Ile buzi yenu ya barabara, ile buzi yenu ya makartia makuta wende kunywa wanzi ilete hapa sasa. Unanijua kamie hapa meta kuzuia sasa.
Wala hakuna vijana wetu ambao wamekwisha kwenda kuua na Uganda. Sasa wale vijana ambao wanataka kupiga vita, wao si vijana, hawana damu sawa yetu. Ndio maana Mungu anatembeaka nyuma ya mtu mwenye iko na haki, na sisi Wakongomani tuko na haki. Sasa Uvira italeta. Kwa hiyo tutawaomba, kutakuwa utaratibu ambao utatolewa na General ili kwamba tuwasaidie chakula wakati watakuwa nafasi, kama tutaenda hivi, tukiwapeleka sehemu ya hivi, mjue ya kwamba chakula itatoka kwetu ili kuzuia maadui kule wasije kutuangamiza huku. Tuko pamoja, mtawasaidia. Hano nasema mulugha ya mama hano kwa yona mazige bulambo tunakuwa kumwanga mwanya kumulima. Sababu sio nini? Watoto wako déterminés, na wewe ukisema kama utakimbia uanze kukimbia kama vianza, lakini vikianza Burundi utatia mpaka kule, hautaenda ya kutuma takurudisha mpaka vale silaha upiganie nchi. Wazee, wakina wamama na watoto ndio tutaacha tu, lakini wewe kijana lazima ujitoe upiganie nchi yako. Kwa hiyo tunakuomba tafadhali sana ujue kwamba inabidi tupiganie nchi. Hapa tuko na General Makanaki ameitisha wajenero wengine wote wako hapa Uvira kwa kupata mitindo namna gani itakuwa, sababu adui iko kasi, Goma imetembea na bientôt hatujui adui iko napanga nini Bukavu. Ndio maana wajenero wote, watu wote wako hapa. General Makanaki shamuona, General Kasumba iko hapa, General Rusesema iko hapa, General Rene Itonga iko hapa, na wengine wa general ambao hatuyawaona na wanatufikia, ni lazima.
Wa Kongo wala zone ya Uvira tufie nchi yetu, tusitike kwenda tena makambi kula maharagi ya kupokea ya bure. Hapana, tupiganie nchi yetu, tufie juu ya nchi yetu.
Upande wako umeona raia wamekubaliana na kile ambacho umetoa?
Raia iko feu vert kwa kufia nchi.
Ndio.
Na saa hizi tayari chungu inakuwa kumoto ya bui na wembe tayari inakuwa tayari.
Na ni mahitaji gani ambayo mnakuwa nayo kwa serikali ili kwamba muweze kuweza hivi?
Okay, kama serikali yetu iko pour wazalendo na iko pour nchi ya Kongo isikamatiwe, balete vyombo hapa kwenye wa viongozi iko wazalendo. Hatupendi vitu ya kwenda gauche na vyombo, hatupendi viende gauche à droite. Tunaomba misaada kutoka kwa Rais Tshisekedi tupate vyombo ya kazi na tufanye nchi juu ya nchi.
Magufuli mwingine
Asante, Mungu abariki.
Voilà.